USIINGIE mikataba kwa siri
Do not enter into contract in secret,
itakayoua familia yako.
which will kill your family.
Sema amen. Sio tu mikataba.
Not only contracts.
Mwanamke yoyote duniani asipojiangalia huwa hajuagi anachotaka.
Any woman in the world, if they are not careful, they don't really know what they want.
Mwanamke yoyote anapambana, lazima amcontrol mume wake.
Any woman, they are fighting, They must control their husbands.
Na akifaulu kumcontrol, anapambana tena mume wake amcontrol yeye.
And if they get excellent to control, they also fight for themselves.
Yaani hajui anachotaka.
They don't know what they want.
Anatamani kumcontrol.
They desire to control a man.
Akikuta ameshakuwa zezeta, kila anachoambiwa anafanya.
Everything that is told, go open the door, wash me,
Kanifungulia mlango anafungua, niosha anamuosha, nisogeza anamsogeza, kimbia anakimbia.
pull me here, run here, run.
Sasa, sasa ndio mwanaume gani tena huyu?
Say, now what kind of a man is this?
Anatafuta sasa awe mwanaume tena.
She also to be a man again.
Nitaongea na wanawake.
I'll speak to women.
Sema amen.
Say amen.
Inua mkono wako juu, sema lazima nifanikiwe.
Lift your hand and say, I must prosper.
Nasema hivyo kwa nini?
I'm saying that why?
Eva alipokutana na shetani, nyoka, Adamu hakuwepo.
When Eve met Satan, this happened. Adam wasn't there.
Nyoka ndio alimshawishi nani?
And the snake is what it was what enticed Eve.
Eva. Ukiona maneno matamu yoyote ambao unaona haya ni mazuri, lakini ana maamuzi, mwambie nisubiri nimuite mume wangu.
If you find you have anything that you see this, they are good, but they have decisions. Tell them, wait, let me call my husband.
Uone kama atayaongea mume wako akiwepo.
See if they will talk while your husband is there.
Kila kitu kinachoharibu familia ni maneno ya kusikia peke yako.
Everything that destroys family are the words to hear alone.
Akamwambia nyie, anaongea mambo ya watu wawili, alafu huyo yuko peke yake.
They speak the things of two people, but this one is alone.
Yeye nyoka yuko peke yake.
The serpent is alone.
Sema amen.
Say amen.
Na Eva yuko,
And Eve was alone.
amwambie tuongee ya kwetu.
Let us talk about us.
Kama yanatuhusu watu wawili, ngoja nimuite.
If they concern two people, let me call him.
Anasikiza maneno ya watu wawili, lakini anasikiza peke yake.
He hears the word of two people, but he hears alone.
Eti Mungu amewaambia.
Is it true that God told you?
Angemwambia Mungu amekwambia, angesema a, mimi hajawahi niambia Mungu.
Did God tell you? No, he have never told me.
Ila Adamu ndio ameniambia.
But Adam is the one who told me.
Sababu Mungu hajawahi kumwambia Eva.
Because God have never spoken to Eve.
Mungu alimwambia Adamu, mkila mtakufa.
God spoke to Adam. If you eat, you'll die.
Ndio akamuumbia mwanamke.
Then he told his, now Eve, she followed instruction from Adam.
Kwa Eva alipata maagizo ndani ya Adamu. Eva akamwambia ukila,
If you eat,
mkila mtafanana na nani?
when you eat, you'll be like who?
Hamtakufa.
You won't die.
Eva alipoangalia akaona ule mkataba na lile tunda lafaa kulila.
That fruit was pleasant to eat.
Angemuita Adamu wale wote na aanze yule aliyepewa maagizo na nani?
Should have called Adam to eat together. And the one who was given instruction to be the first to start, it shows that Eve
Lakini naonyesha Eva alijua nimegundua siri ambayo Adamu haijui.
knew that I've realized the secret that Adam doesn't know.
Nikimpa ale atakuwa kama Mungu, atazidi kuwa mume aliye juu zaidi.
If I give him to eat, he'll be like God. And he'll continue to be the husband who is high.
Ngoja nile kwanza
Let me eat first
ili mimi niwe Mungu kabla yake.
so that I may be God before Adam.
Alikuwa na mtime Adamu.
She was timing Adam.
Kama na mwanamke pembeni, mwambie acha kumfanyia timing mume wako.
Stop making timing to your husband.
Utajikuta mmejitime wenyewe.
You find you have timed yourself.
Akajikuta amejifanyia timing yeye mwenyewe.
And she found she timed herself.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hebu fanya kila jambo ukijua nafasi yako kama mke na mume akijua nafasi yake kama mume, familia zitakuwa salama.
Do everything. If you know your position as a wife, and a husband knowing his position as a husband, families will be safe.